Ajabu kidogo, baada ya makuu haya yaliyotokea, alitamani kusikia kwamba wale watu waliotoka mji wote kwenda kumshangaa Yesu, kila mmoja angelimpeleka Yesu nyumbani kwake ili akafanye jambo fulani. Lakini mwandishi anamalizia kwa kisa hiki kwamba ndugu hawa wakamsihi Yesu atoke mipakani mwao. Nafikiri kwa nini walimsihi Yesu atoke mipakani mwao? Je, walijiona kwamba wao ni wasiostahili sana kukaa Mungu katikati yao? Je, walifikiri kwamba Yesu pengine angeenda kuharibu mipango na shughuli zao? Je, walikuwa wanaogopa hiyo dhana ya Yesu kuwa katikati yao pengine ingalikuwa kikwazo cha kipekee cha wao kwenda kufanya mambo yao kwa jinsi walivyozoea? Ama je, waliogopa pengine wale watu waliotolewa pepo wangali sema mambo fulani pengine ya kwao ambao wangeyajua na wangeaibika? Kwa hiyo tunabaki na maswali mengi, kwa nini walimfukuza Yesu asibaki katikati yao? Ndugu hawa ni kinyume kabisa na wafuasi wa Kristo. Kadiri ya mwinjili Marko sura ya kwanza, hususan ile aya ya 30 kwanza 33 na kuendelea, 32 na kuendelea, tunaona Petro anamwalika Yesu nyumbani kwake. Hamfukuzi, anamwalika nyumbani kwake. Na anapomwalika nyumbani kwake, mkwewe Petro anapata uponyaji, sivyo? Na kishapo hapo tumesikia wale waliokuwa wanachunga nguruwe wakaenda kuambia watu, na watu wakaja kumtazama Yesu, alafu wakamfukuza Yesu. Lakini kadiri ya mwinjili Marko, kishapo watu wakaenda kutangaza wema ambao Yesu aliufanya kwa yule mama pale nyumbani. Na tunaambiwa watu wengi wakamletea wagonjwa na waliokuwa hawawezi, ili Yesu atende katika roho na nafsi zao. Na mwandishi anasema Yesu alifanya wajibu huo karibu kutwa nzima. Alifanya wajibu huo karibu kutwa nzima. Kwa hivyo kinyume kabisa na hawa, wale wengine walitamani Yesu aendelee kukaa na kubaki nao. Na walipomuomba Yesu aendelee kubaki na kubaki nao, Yesu alisema hapana, anapaswa kwenda katika miji na vijiji vingine, huko nako nikatoe huduma. Wapendwa ndugu zangu, leo tunapofanya mashangilio haya ya Kiekaristi, ikiwa ni siku ya tatu kwenye zile siku tatu kuu za kuelekea kwenye kilele cha hamasa zetu za Mariathon, sisi tunaalikwa tuombe neema ya Mwenyezi Mungu, tutamani Yesu abaki nasi, lakini tusimfukuze Yesu atoke mipakani mwetu, bali sisi tumpeleke Yesu kwa wengine, ili wengine nao waje wakutane na Yesu. Kwa kuwa naandaa tafakari hii, kakumbuka zile tenzi zinazohaisha namna hii ya tafakari. Kwanza ile nasema Yesu sharti atawale mipakani mwetu, kwenye jumuiya zetu. Tan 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 tararara ndararara. Sasa mimi sio mtaalamu zaidi wa kuimba, lakini utenzi wa Yesu sharti atawale majumbani mwetu, wanaomba Yesu atawale. Lakini kuna utenzi ule wa siku nyingi traditional, tawala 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 kwetu Bwana Yesu. Utenzi unatualika tumkaribishe Yesu atawale katika maisha yetu, atawale katika familia zetu, atawale katika jumuiya zetu, atawale katika miji na mahali ambapo tupo, hata mahali ambapo hatupo. Hiyo ndio iwe chachu yetu ya Mariathon, mama wa matumaini. Tumpeleke Yesu akatawale katika mioyo ya nafsi za watu wengi. Tumpeleke Yesu akatawale katika familia za watu wengi. Tumpeleke Yesu akatawale katika miji kadha wa kadha ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa utume wa Radio Maria. Lakini hatuwezi kumpeleka Yesu kama tunamfukuza Yesu. Hatuwezi kumpeleka Yesu kama hatumkaribishi Yesu ndani mwetu. Hivyo tafakari hii tukumbushe kwamba kamwe hatuwezi kuthubutu kufanya vyema kumtangaza na kumpeleka Yesu kama sisi wenyewe ni wakavu katika sala, dua na maombi. Kama hatuna weredi wa kusali na kukaa karibu na huyu Yesu, Yesu wa Ekaristi ambaye yupo katikati yetu, sisi tutakuwa dhaifu kwenye kumpeleka Yesu kwa wengine. Na tututambua hasa kusudio la Yesu kukaa katikati yetu na nia yake ya kwenda kuwagusa watu wengine. Na wala tutosikia sauti ya Yesu ikisema twendeni mahali pengine, vijiji vilivyo karibu, ili nipate kuhubiri huko pia, kwa maana kwa ajili hiyo mimi nimekuja. Ukirejea Marko ile sura ya kwanza aya 38. Tutosikia hii sauti hii. Yesu ananialika mimi na anakualika wewe. Twendeni. Sio tumpeleke tu au sisi tunarudi tena tunakaa, hapana, twendeni kwa pamoja. Ndipo Yesu anavyowaambia wanafunzi wake kwenye miji na vijiji vilivyo karibu, kwa sababu huko nako wanataka kuniona na mimi nimekuja kwa ajili hiyo. Pendwa ndugu zangu, marathon hii, mchana huu na siku hii, kama hujafanya kwa namna ya pekee au kama ulifanya kwa namna fulani, hebu jaribu kufanya pamoja na Yesu. Usafiri uende katika miji na vijiji vilivyo karibu, uende mahali kadha wa kadha hapa Tanzania na nje ya Tanzania, ili kila mmoja atambue kwamba kwa nini Yesu yuko hapa duniani. Faida za Yesu kuwa katikati nasi, pamoja nasi na katika jumuiya na jamii zetu. Namna hii unaweza kuifanya hapo ulipo, hapa nilipo, kwa kushiriki kikamilifu katika utume huu wa Radio Maria, kwa sala, sadaka, majitoleo na michango yako. Mwenyezi Mungu na atubariki sote.